Nashukuru sana tena kwa nafasi hii nyingine adimu na adhimu. Na kushukuru sana pia wewe mtazamaji ambaye kila wakati na enzi nikizungumza nawe kupitia katika mtandao huu wa YouTube. Naam, leo nataka niangazie ukanushaji tena kwa mara nyingine, nataka niangazie ukanushaji. Naam, nina sentensi tano hapa hivi ambazo zimeangazia mambo machache au mambo tofauti tofauti katika swala hili kuu la ukanushaji. Sentensi ya kwanza inasema hivi: kuimba kwake kulinifurahisha. Naam, tukikanusha itakuwa kutoimba kwake hakukunifurahisha. Maanake nini? Najaribu kuangazia hapa kigezo kikuu ni kianzio kuu. Kwa hivyo kitenzi jina ama neno ambalo lina kianzio kuu huitwa kitenzi jina, na tunapokanusha kitenzi jina tunatumia kiambishi to. Kwa hivyo kutoimba kwake hakukunifurahisha. Sentensi ya pili, shule ambayo inajengwa itakuwa nzuri. Unapokanusha sentensi kama hiyo, mtazamaji, tunasema shule ambayo inajengwa haitakuwa nzuri. Kwa hivyo sentensi iliyo na kirejeshi amba ina jinsi ya kuikanusha. Ina maana gani? Najaribu kumaanisha hivi, sentensi ama kitenzi kinachofuatana kirejeshi amba moja kwa moja katika sentensi huwa hakikanushwi. Sentensi ya tatu, na mtoto anayelala alilia sana. Mtoto anayelala alilia sana. Unapokanusha sentensi iliyo na kirejeshi o, pia unastahili kujua kwamba kitenzi kilicho na o rejeshi hakikanushi. Kwa hivyo mtoto anayelala alilia sana, ikanusha itakuwa mtoto anayelala hakulia sana. Sentensi ya nne, akija atanipata. Kumbuka tunaposema akija atanipata, pale kiambishi ki pale kinarejelea sentensi hiyo imerejelea ki cha masharti. Kwa hivyo tunapokanusha sentensi yenye ki cha masharti tunasema hivi: akija atanipata, asipokuja hatanipata. Kwa hivyo ki cha masharti kinakanushwa kwa kutumia kiambishi si. Na ukumbuke kwamba tena ninapotaja si, kumbuka si, ndi na ni ni vitenzi vishirikishi. Kwa hivyo tunaposema kwa mfano mama ni mzuri, pale ni haijatumiwa kama kiunganishi, imetumiwa kama kitenzi kishirikishi. Sentensi ya mwisho katika swala kuu la ukanushaji, ningeenda ningempata. Pale unakumbuka kwamba kigezo kikuu pale ni hali tegemezi. Kwa hivyo nge na ngali zinapokanusha tunatumia si. Kwa hivyo ningeenda ningempata, nisingeenda nisingempata. Hadi wakati mwingine, nashukuru sana kwa nafasi ya leo kwa kunisikiliza. Asante sana. Panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana tena. Nashukuru.